Kama mtu unayetamani kutengeneza utajiri mkubwa na wa kushangaza, unapaswa kujifunza kutengeneza pesa kupitia hisa. Asilimia 80 mpaka 90 ya matajiri wote unaowaona Tanzania na duniani wamewekeza katika hisa na wanatengeneza fedha nyingi kupitia soko la hisa. Katika siku ya leo bwana, ninaenda kukufundisha uwekezaji uliotengeneza mabilionea wote duniani. Yaani nakwambia kabisa asilimia kubwa na kama sio 90 ya matajiri wote duniani wamewekeza katika soko la hisa. Leo ninaenda kukufundisha uwekezaji ambao unaogopwa na watu wengi, lakini ni uwekezaji uliotengeneza matajiri wakubwa sana. Nitakufundisha uwekezaji katika soko la hisa. Katika siku ya leo ninaenda kukufundisha nini maana ya hisa, nitaenda kukufundisha jinsi ya kununua hisa, nitaenda kukufundisha jinsi ya kuuza hisa zako, nitakufundisha sehemu gani ununue au uuze hisa zako, lakini pia nitakwambia ni kampuni gani sahihi za kununua hisa zako wewe na wakati gani sahihi pengine wa kuuza hisa zako ili uweze kupata faida. Pia nitakufundisha nini maana ya soko la hisa, pia nitakufundisha nini maana ya gawio, nitakufundisha changamoto pia za kuwekeza katika soko la hisa Tanzania. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu vinne ikiwemo Akili ya Fedha pamoja na hiki cha Kanuni 20 za Fedha, ambako somo la leo pia nimetoa katika kitabu hiki cha Kanuni 20 za Fedha bwana. Karibu sana bwana. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. So kama nilivyokuambia bwana, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha uwekezaji uliotengeneza mabilionea wengi hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Leo ninaenda kukufundisha uwekezaji katika hisa. Katika siku za nyuma hapo nimeshawahi kutoa somo la aina tano za uwekezaji bora Tanzania. Nilielezea kuhusiana na uwekezaji kwenye hisa, nikaeleza kuhusiana na uwekezaji wa pamoja, nikaeleza kuhusiana na uwekezaji wa pamoja imini kama UTT au Faida Fund, nikaeleza pia uwekezaji katika hati fungani government bond, nikaeleza pia uwekezaji katika mali au real estate investment. Sasa katika siku ya leo tunaenda kujifunza kwa kirefu au kwa kina uwekezaji katika hisa au soko la hisa. Moja kwa moja tuanze na nini maana ya hisa. Bila shaka umewahi kusikia, mara nyingi tunasikiaga hisa hisa, ila uelewagi hisa maana yake nini. So hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Unapokuwa una hisa katika kampuni fulani, ina maana na wewe unakuwa ni mmiliki, mmoja wa wamiliki katika kampuni hiyo. Tanzania kuna makampuni mengi, kuna private company na public company. Private company au kampuni binafsi ni zile kampuni ambazo zinamilikiwa tu na watu binafsi, lakini public company au kampuni ya umma ni zile kampuni ambazo zinauzwa katika soko la hisa na kila mtu anaruhusiwa kuzimiliki. Mfano wa public company ziko nyingi kama NMB, CRDB, Vodacom, TCC, TBL na nyinginezo. Hizo ni mfano wa public company. Mfano wa private company kama METL, kama ile ya Mohamed Dewji na nyinginezo nyingi unazoziona mtaani, hizo zote ni private company. Makampuni makubwa unayaona na unayosikia sana kwenye ma TV yapo private na yapo ya public company. So leo nataka nikufundishe uwekezaji kwenye hisa, ambao hizi ni kampuni za umma, kwa maana ya kwamba kila mtu anaruhusiwa kuzimiliki. So unapoona kampuni kubwa kama NMB, CRDB, TCC, TBL inauza bia, hizi kampuni bwana kubwa hazimilikiwi na mtu mmoja, kuna wamiliki wengi. Na habari njema ni kwamba hata na wewe unaweza ukawa ni mmoja wa wamiliki kwa kununua hisa zake. Ukinunua hisa unakuwa na wewe ni mmoja wa wamiliki. Kwa hiyo hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Mtu unapomiliki hisa unamiliki kampuni hiyo, na kwa kadri unavyomiliki hisa nyingi unakuwa na nguvu ya maamuzi katika hiyo kampuni. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Habari njema ni kwamba unaweza ukanunua hisa hata ukiwa na 100,000. Unaweza ukanunua hisa hata ukiwa na milioni 1. Kwa hiyo uwekezaji kwenye hisa ni kwa ajili ya watu wa kipato cha chini, cha kati na cha juu, si kwa ajili ya mabilionea peke yake, si kwa ajili ya matajiri peke yake kama watu wengi wanavyofikiri. Wanafikiri kwamba ili uwe mwekezaji kwenye hisa unahitaji kuwa na mamilioni ya pesa. Wasichokijua ni kwamba kwa sheria zilizopo unaweza ukanunua hisa kwa angalau kuwa na hisa 10. Yaani ukiwa na hisa 10 tu unaanza kuwa mwekezaji kwenye hisa, unaweza ukamiliki hisa. Sasa kuna makampuni kwenye soko la hisa la Dar es Salaam hisa moja ni shilingi 600. Kuna makampuni kama CRDB hisa moja ni 700 na kampuni kama NMB hisa moja ni 600. Kuna makampuni hisa moja ni 10,000. Sasa kama kampuni hisa moja ni 10,000 na unahitaji hisa 10 ili kumiliki hisa, ina maana ni 100,000 tu unaruhusiwa, unaanza kumiliki. Na kampuni zenye hisa zenye gharama zaidi ni hisa moja 10,000 au 10,000 na kampuni zipo kampuni ambazo hisa moja ni 600, 700. So kama hii kampuni hisa moja 700, unahitaji hisa 10 tu kuanza kuimiliki hiyo kampuni, ni shilingi ngapi? Ni 7,000. Kwa hiyo kuwekeza kwenye hisa jamani, huhitaji kuwa na mamilioni ya pesa. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kulielewa. So Moja kwa moja ni kwenye imani potofu kuhusiana na uwekezaji kwenye hisa. Wapo watu wanaamini uwekezaji kwenye hisa ni kwa ajili ya matajiri tu, kitu ambacho sio kweli. Kama nilivyokuambia hapa, hauhitaji mamilioni ya pesa. Unaweza ukaanza kuwekeza kwenye hisa kwa kuwa na hela ndogo tu, 100,000, milioni 1, milioni 5, milioni 10, unaanza kuwa mwekezaji. Kuna imani nyingine pia, uwekezaji kwenye hisa ni kwa ajili ya wataalam tu waliosomea mambo ya fedha, wasomi tu. Hapana, unachohitaji kama wewe hauna elimu ya masuala ya fedha, tafuta wenye elimu wa kushauri ni kampuni gani ya kuwekeza. Kuna kampuni zinafanya vizuri sokoni zaidi ya miaka 10, zina generate profit na zinatoa gawio. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Hilo ni jambo ambalo unatakiwa uelewe. Uwekezaji si kwa ajili ya wasomi tu wenye elimu ya fedha. Uwekezaji si kwa ajili ya matajiri, hata watu wenye kipato cha chini unaweza ukaanza kuwekeza. Kama nilivyokuambia, kwa sasa hisa moja ya CRDB ni 700. Unahitaji hisa 10 tu kuanza kuwekeza kwenye CRDB, unamaanisha 7,000 tu unaanza kuwekeza, 10,000, 100,000 unaweza ukaanza kuwekeza kwenye makampuni mengine. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? So moja kwa moja sasa, faida gani ya kuwekeza kwenye hisa? Uwekezaji kwenye hisa una faida gani ukilinganisha na aina nyingine za uwekezaji? Faida ya kwanza kubwa ya kuwekeza katika hisa ni kukua kwa mtaji wako au ongezeko la mtaji au tunasema capital gain au capital appreciation. Hiyo ndo faida ya kwanza kubwa ya kuwekeza katika hisa, yani kukua kwa mtaji wako au kukua kwa thamani ya hisa zako. Kwa mfano, unaweza ukanunua hisa leo ya CRDB, tuchukulie mfano, unaweza ukanunua leo hisa moja ya CRDB shilingi 700, lakini baada ya miaka 5 ikawa 7,000, kutoka 700 mpaka 7,000. Unaweza ukanunua hisa ya kampuni fulani shilingi 100, baada ya miaka 5 ikawa 1,000. Ina maana kama uliwekeza bilioni 1 ndani ya miaka 5 na bilioni 10. Kama uliwekeza milioni 100 ndani ya miaka 5 na bilioni 1. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo faida ya kwanza ya hisa, ya kuwekeza kwenye hisa ni kupanda kwa thamani ya hisa. Yaani hisa ulinunua kwa bei ndogo lakini imekuwa bei kubwa, kwa ukiuza pale unapata faida. Yaani ulinunua hisa 1,000, sasa hisa ni 5,000. Ina maana kama uliwekeza milioni 1 una milioni 5. Kama uliwekeza bilioni 1 una bilioni 5. Kuna watu wanawekeza milioni 100 wana milioni 500. Sisi tumeelewana? Hiyo ni faida ya kwanza, yaani kukua kwa bei ya hisa au kuongezeka kwa thamani ya hisa, tunasema capital appreciation au capital gain. Umepata hapo, mtaji umeongezeka. Wewe uliwekeza milioni 1 una milioni 5 kwa sababu thamani ya hisa imepanda. Hiyo ndio faida ya kwanza kufanya nini? Ya kuwekeza katika hisa, na ndo kubwa zaidi. Faida ya pili ya kuwekeza kwenye soko la hisa au kwenye hisa ni kupata gawio au dividend. Dividends, gawio ni nini? Gawio ni sehemu ya faida, yaani kampuni inapopata faida inaamua kutoa sehemu yake ya faida kuwagawia wawekezaji wake. Hiyo ndio maana ya gawio. Gawio ni sehemu ya faida, unagawiwa sehemu ya faida. Kwa kila kampuni na sera yake ya gawio. Ndio maana kabla hujawekeza katika kampuni fulani ni muhimu pia ukajua sera ya gawio, kwa sababu pamoja na kwamba gawio ni faida kubwa ambayo unaipata kwenye hisa, lakini si kampuni hazijalazimishwa kutoa gawio. Kwa kuna makampuni hayatoi gawio. Kwa wewe wekeza kwenye kampuni ambayo imekuwa na utaratibu mzuri wa kupata gawio, kwa sababu kuna maana gani ya kuwekeza sana kwenye hisa kwenye kampuni ambayo haitoi gawio? Kwa sababu lazima hisa zako zipande thamani, lakini upate gawio. Gawio maana yake nini? Kama nilivyokuambia, kampuni ikipata faida inaamua kwamba mwaka huu tumepata faida bilioni 100. Katika hii bilioni 100, bilioni 30 tunawapa wawekezaji wetu. Hiyo ni fedha ya nyongeza unapewa. Ukiachia hisa zako zinaendelea kupanda vile vile. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ndo maana ya gawio. Yaani nikupe namna rahisi ya kuelewa gawio. Iko hivi. Kwa mfano mimi nina biashara yangu, nikakwambia wewe uwekeze kwangu. Ukiwekeza kwangu nikipata ile faida, tunapogawana ile faida ndo gawio. Ndivyo ilivyo hata kwenye public company. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? So gawio ndio iko hivyo wapendwa, lakini jambo la kuelewa ni kwamba si kila kampuni inatoa gawio kwenye soko la hisa. Na kuna kampuni, kuna muda zinatoa gawio, kuna muda hazitoi. Lakini kuna kampuni zimekuwa na utaratibu mzuri wa muda mrefu wa kutoa gawio, hazijai kufeli katika kutoa gawio na zinatoa gawio kubwa sana. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kampuni zote zinazofanya vizuri zinatoa gawio, hasa zile zinazokuwa ni market leader kwenye industry sector. Kwa mfano kwenye banking sector, NMB, CRDB wanatoa gawio zuri tu kwa sababu wao ndo market leader sokoni kwenye banking sector. Lakini vivyo hivyo kwenye sekta zingine, kampuni yoyote inayofanya vizuri zaidi, inayopata profit, watu wanaponyang'ania sana kununua hisa zake, basi inakuwa inatoa gawio. Lakini hiyo ni faida ya pili sasa ya kuwekeza kwenye soko la hisa, unapata gawio. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Faida ya tatu ya kuwekeza katika soko la hisa ni njia ya kuweka akiba. Sio muda wote unatakiwa uweke akiba benki, sio muda wote unatakiwa uweke akiba kwenye vikoba wakati mwingine, au uweke akiba ndani. Kuna muda unaweka akiba kwa kununua hisa zako. Umepata milioni 10, Unaweza kuamua kila mwezi mimi nitanunua hisa za milioni moja moja za benki fulani, za kampuni fulani. Kila mwezi mimi nitanunua hisa za milioni moja moja. Hiyo ni njia mojawapo ya kuweka akiba, tena akiba ambayo inaongezeka, tofauti na ukiweka akiba benki haiongezeki na kuna makato. Ukiweka akiba ndani ya nyumba yako, pesa inakuwa inapungua thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Make sure unaweka akiba sehemu ambako ina potential ya kukupa return. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Hiyo ni faida ya tatu ya kuwekeza katika soko la hisa au kwenye hisa. Faida nne ya kuwekeza katika hisa ni unakuwa ni mmiliki wa kampuni. Hivi unajisikiaje na wewe ukiwa ni mmoja wa wamiliki wa NMB? Unajisikiaje na wewe kuwa mmoja wa wamiliki wa CRDB, benki kubwa Tanzania, au NMB, benki inayopata faida kubwa Tanzania? Unajisikiaje ukiwa ni mmoja wa wamiliki wa kampuni kubwa pengine kama ya TCC au TBL? Sisi tunaelewana. Kwa hiyo faida nyingine ya kuwekeza kwenye hisa, una feel ile ownership ya kampuni fulani. Unaambia bwana, unaiona NMB? Kampuni yangu ina mimi bwana. Kwa sababu na wewe ukiwa na hisa, si unakuwa na wewe ni mmiliki wa kampuni hiyo. Issue tu ni kwamba hutakuwa na nguvu ya maamuzi kwa sababu hisa zako ni ndogo. Kwa kadri unavyozidi kununua hisa nyingi, zikiwa hisa nyingi, na maana unakuwa na nguvu hata ya kuajiri na kufukuza. Unakuwa na nguvu hata ya maamuzi kutengeneza sheria na sera mbalimbali za hiyo kampuni. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? So hizo ni faida kubwa nne nimekupa za kuwekeza katika soko la hisa. Of course faida ziko nyingi, lakini kwa leo tuishie hapo. Sasa tuje kwenye jinsi ya kununua hisa. So hisa wapendwa zinauzwa sokoni. Kama ambavyo kuna soko la nyanya, kuna soko la kompyuta, kuna soko la nguo. Ukienda Kariakoo pale kuna soko la nguo, yani ukienda una kabisa mtaa huu ni maarufu kwa kuuza nguo, mtaa huu ni maarufu kwa kuuza electronics, mtaa huu ni maarufu kwa kuuza mboga mboga, ni vyakula, si ndio? Vivyo hivyo hisa pia inauzwa sokoni, na soko linalohusika linalowajibika kuuza hisa linaitwa soko la hisa la Dar es Salaam, ndio linaitwa Dar es Salaam Stock Exchange, kwa kifupi huwa tunalitaga DSE. Kwa unajua ushai kusikiaga hiyo. Kwa pale DSE, kazi ya DSE au soko la hisa la Dar es Salaam ni kumkutanisha anayetaka kununua hisa na anayetaka kuuza hisa, alafu katikati yao wanaunganishwa na mtu anayeitwa dalali wa soko la hisa. Naelezea kwa lugha nyepesi sana ili hisa ili uweze kuelewa, maana uwe zinawachanganyaga watu. Yaani hisa zinauzwa sokoni kwenye soko linaloitwa soko la hisa la Dar es Salaam, na katikati yao mnunuaji na muuzaji wanakutanishwa na mtu anaitwa dalali wa soko la hisa, dalali, stock broker, ambao hawa madalali kazi yake ni kuangalia nani anataka kuuza hisa na nani anataka kuuza hisa, anawaunganisha, mnaweza kufanya transaction zile, si ndio eh? Na kitu kingine cha muhimu cha kuelewa, madalali hawa ni wataalamu. Usifikiri kama madalali wale unaowajua wewe, madalali wa nyumba, wa viwanja, madalali unakuta tu ni dalali dalali amekaa kiuniuni. Hawa ni madalali wataalamu, wamethibitishwa na serikali, wamethibitishwa na mamlaka za serikali. Kwa hiyo ni madalali ambao ni wataalamu na pia wana wajibu wa kukushauri. Wanatoa ushauri bure kabisa kwa watu wanaotaka kuwekeza. Na ni wako wachache, nadhani kama wako kama 20 na kwa Tanzania, na wanapatikana Dar es Salaam na baadhi. Na hii ninapozungumzia dalali sio mtu mmoja, ni makampuni ya kidalali. Kazi yao ni kuunganisha mtu anayetaka kununua hisa na anayetaka kuuza hisa. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo madalali ndo kazi yao hiyo. Kwa hiyo jinsi ya kununua hisa ni kwamba unapotaka kununua hisa tafuta dalali. Kampuni ziko nyingi Tanzania za madalali. Kuna Orbit Security, kuna Zan Security na zingine nyingi. Hizo nimetaja tu kwa mfano, zipo nyingi. Unaweza ukaingia kwenye website ya soko la hisa la Dar es Salaam, DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, ukapata orodha ya madalali pale, wako wengi kweli kweli. Kwa hiyo unapotaka kununua hisa, hatua ya kwanza mtafute dalali, tafuta kampuni ya kidalali, unamweleza dalali kwamba bwana, mimi nataka kununua hisa. Atakuuliza unataka kununua hisa kampuni gani? Utamwambia kama unataka kununua. Kama hujui ununue hisa kampuni gani, anaweza akakushauri, akakusikiliza, akakuelewa. Kwa hiyo hivyo ni muhimu pia. Kwa hiyo ukishampata dalali, utafungua akaunti ya uwekezaji inaitwa CDS account, Central Depository System account. Ukishaifungua hiyo account ya CDS, taratibu zingine zinafuata za kununua hisa. Dalali ataangalia pale nani anayetaka, anayeuza hisa za hiyo kampuni unayotaka kununua, utaweza kununua hizo hisa. Na jambo la muhimu la kuelewa hapa, kuna kampuni nyingi unazoweza kununua hisa zake, lakini kampuni sahihi ya kuwekeza wewe ni ile kampuni ambayo inafanya vizuri sokoni na inayotoa gawio, ndio nakushauri wekeza kwenye kampuni hiyo. Lakini pia kama unajijua wewe ni mtu wa maadili, kuna kampuni hutaki kuwekeza, kampuni labda zile za vilevi kwa mfano. Kama wewe unajua unywi pombe, labda unasali, dini yako au maadili yako hayakuruhusu kunywa pombe, hayakuruhusu kuvuta sigara, na unawaona wanaovuta sigara wanaokunywa pombe kama wanakosea, usinunue hisa. Ukinunua hisa za kampuni kama hizi zinazouza pombe, ukinunua hisa za kampuni zinazouza pombe au zinazomiliki sigara, ina maana na wewe unakuwa ni mmiliki wa hiyo kampuni. Kwa hiyo huna tofauti na mtu anayeuza Mwenye baa, si ndio? Eh? Kwa hiyo nimekupa hiyo angalizo ili uelewe, ujue, kwa sababu kazi yangu kubwa ni kukuelimisha na si kusema vibaya kampuni fulani, kwa sababu lengo uweze kuelewa, at least ujue, kwa sababu ukimiliki hisa za kampuni fulani na wewe ni mmiliki kabisa halali wa hiyo kampuni. Sisi tunaelewana mpaka hapo, eh? Yes. So hiyo ndo namna ya kununua hisa. Kubwa zaidi, mtafute dalali. Ukimtafuta dalali, mweleze lengo lako la kutaka kununua hisa, mwambie unataka kununua hisa kwenye kampuni gani. Nunua hisa kwenye kampuni ambazo ni market leader kwenye industry sector. Kwa mfano kwenye banking, market leader ni NMB, ndo ana wateja wengi. Kwa kama ana wateja wengi, na maana ana faida kubwa. Na CRDB pia inafanya vizuri, unaweza ukanunua hisa zake. Sasa angalizo, sijakwambia nenda ukanunue hisa za NMB, sijakwambia nenda ukanunue hisa za CRDB, kwa sababu wakati natengeneza video hii inawezekana hizi kampuni zinafanya vizuri, na ni kweli kwa wakati huu zinafanya vizuri, lakini sijajua wewe unaitazama hii video mwaka gani. Inaweza kuwa unaitazama hii video mwaka 2100, inaweza kuwa unaitazama hii video mwaka 2030. Kwa hiyo sijajua kama wakati huu unaitazama hii video hizi kampuni zinafanya vizuri, na ndio maana ni wakati kabla hujanunua hisa, fuatilia, chunguza, tafuta wataalamu wanaofuatilia haya mambo, waulize nataka kununua kampuni fulani ni nzuri au nishauri ni kampuni gani niwekeze. Nimetoa hiyo angalizo ili usije ukaenda kununua hisa za kampuni fulani kwa sababu tu nimeitaja hapa ukaenda kupata hasara. Hapana, kampuni yote ninayoitaja hapa ninaitaja kwa lengo la kutoa elimu na kutoa ufafanuzi. Sina maana ya moja kwa moja kwamba nenda ukanunua hisa. Lakini kampuni zinazofanya vizuri kwa sasa sokoni ni kampuni ambazo mara nyingi zinakuwa ni zile market leader kwenye industry fulani. Kwa mfano, kama ni kampuni ya vinywaji, kampuni kama ndo ina wateja wengi, ina maana inapata faida nzuri, na wewe nenda kawekeze. Kwenye mabenki, benki ambayo ina wateja wengi ni NMB na CRDB. Kwa sasa ina maana hizo ni nzuri kuwekeza kwa sasa hivi. Kwa baadaye huko sijajua kama zitaendelea kufanya vizuri au la. Kwa hiyo nimejaribu kutoa hilo angalizo na kukupa mwongozo wa direct ili usipate tena taabu, lakini unapoenda kununua hisa make sure unawashirikisha wataalamu wakwambie ni kampuni gani. Yaani usiende tu pale moja kwa moja nataka ninunue hisa za kampuni fulani wakati hujapata utaalamu, hujapata ushauri wa moja kwa moja kutoka kwa wataalamu ambao wako kila siku kwenye aina hizo za uwekezaji. So jinsi ya kuuza hisa, nimeshakueleza jinsi ya kununua hisa. Jinsi ya kuuza hisa inafanana tu na jinsi ya kununua. Mtafute dalali, mweleze lengo lako la kutaka, mwambie dalali wako, bwana nataka niuze hisa zangu. Ukishamwambia dalali nataka kuuza hisa zako, yeye ataweka oda na kuona ni nani ambaye anataka kununua hisa zako. Akishapatikana mtu anayetaka kununua, na of course wanapatikana kama kampuni unayotaka kuuza hisa zake inafanya vizuri, wanapatikana. Ila kama kampuni unayotaka kuuza hisa haifanyi vizuri, unaweza ukasumbuka kidogo kwenye kuuza hisa. Na hiyo ndio tofauti wa kuwekeza kwenye hisa na kuwekeza kwenye uwekezaji wa pamoja kama UTT. Kwenye UTT ukitaka hela yako haraka unaipata. Kwenye hisa ukitaka hela yako anatakiwa atafute mtu anayetaka kununua hiyo hisa ndio aweze kupata hela yako. Lakini kama kampuni inafanya vizuri, wanaotaka kununua always wako wengi. Lakini kama kampuni inafanya vibaya na kila mtu anataka kuuza hisa zake, changamoto yake hautapata hela yako kirahisi. Hiyo ni mifano tu. So jinsi ya kuuza hisa ndio hivyo. Sasa swali ni je, wakati upi ni sahihi wa kuuza hisa zako? Uza hisa zako kama una shida na hela, una shida sana na hela alafu una hisa, unaweza ukauza. Huo ni wakati sahihi wa kuuza hisa. Wakati sahihi pia wa kuuza hisa ni ule wakati ambao unaona hisa ulinunua 500, sasa imekuwa 3000, 5000. Ngoja niuze tu nipate faida. Sisi tumeelewana, eh? Huo nao unaweza kuwa ni wakati mzuri wa kuuza hisa zako. Lakini jambo lingine la kuelewa kuhusiana na hisa ni kuwa zake. I mean, uwekezaji wa hisa kuna changamoto zake. Hichi ndio kipengele kingine ambacho nilitaka nikizungumzie katika siku ya leo. Changamoto kubwa ya kuwekeza katika hisa ni kushuka kwa thamani ya hisa au bei ya hisa. Unaweza kununua hisa moja leo 1000. Baada ya miaka mitatu kampuni kama itafanya vibaya, hisa inaweza kashuka kwenye 1000 mpaka ikawa 200. Kwa kama uliwekeza milioni 100 inashuka kutoka milioni 100 mpaka milioni 20. Kama uliwekeza bilioni 1 inashuka kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 200. Si umeelewa hapo? Hiyo ni changamoto nyingine ya kuwekeza katika hisa. Kwenye hisa bwana, kuna riski. Tofauti na uwekezaji kwenye hati fungani hauna riski. Uwekezaji wa pamoja riski yake ni ndogo sana, lakini kwenye hisa wapendwa, kuna riski. Kampuni inaweza kanafanya leo vizuri, baada ya miaka miwili mitatu ikafanya vibaya, hisa zake zikashuka. Hisa ilikuwa 10,000, sasa imekuwa 2,000. Uliwekeza bilioni una milioni 200. Uliwekeza milioni 1 una 200,000. Si umeelewa hapo huo mfano, eh? Kwa changamoto kubwa hisa ni kushuka kwa thamani ya hisa au kushuka kwa bei ya hisa. Yaani wewe ulinunua kwa bei kubwa lakini imeshuka. Lakini elewa kuwa kwenye hisa haupati hasara mpaka tu uuze. Kwa kama kampuni ulinunua hisa moja shilingi 1000, imeshuka imekuwa hisa 200, hujapata hasara. Utapata hasara tu kama utauza. Kwa sababu kampuni yoyote inayoshuka kuna siku itapanda. Zipo kampuni zilianza kwa chini 200, ikapanda hisa ikawa 300, 500, 1000. Ikaanza tena ikashuka. Kutoka 1000 ikashuka 700, 500, 300. Ikaja tena ikapanda, ikazidi mpaka ile 1000 ikawa 3000. Kwa hiyo hisa ndio zilivyo. Yaani zinapanda na kushuka, zinapanda na kushuka. Kwa hiyo kwenye hisa tunasema kama haujauza hisa zako haujapata hasara. Ukiona Ulinunua hisa kwa bei kubwa, imeshuka, usiuze, kuwa mvumilivu. Kwa sababu sifa kubwa watu wanaofanikiwa kwenye uwekezaji wa hisa kama Warren Buffett ambaye ndio ni tajiri wa sita kwa sasa duniani na ndio mtu aliyefanikiwa zaidi kwenye uwekezaji wa hisa, sifa yao kubwa ni uvumilivu. Yaani kampuni anaweza kawekeza kwenye kampuni miaka zaidi ya 30 hajatoa hisa zake. Anaendelea kuweka tu hela. Na ndio maana baadaye wanakuja kuwa mabilionea wakubwa, na mabilionea wote nimekwambia wote wamewekeza kwenye hisa na wanatengeneza mabilioni ya pesa kupitia hisa. Sio tumeelewana mpaka hapo eh? So changamoto ya pili ya hisa ni kukosa gawio. Kama nilivyokuambia kwenye gawio sio la lazima. Yaani unaweza kuwekeza kwenye kampuni na isitoe gawio kabisa. Na ndio maana ni muhimu unapotaka kuwekeza angalia sera ya gawio la kampuni husika. Yaani utoaji wa gawio ukoje, gawio ni asilimia ngapi ya faida ya mwaka, utapata asilimia ngapi, si ndio? Kwa hiyo gawio litakusaidia kujua hii kampuni nzuri na uangalie kabisa hii kampuni na utaratibu wa muda mrefu na mzuri wa kutoa gawio. Kama haina haitoi gawio, ni bora kuwekeza kwenye kampuni ambazo zinatoa gawio ili upate faida mbili. Faida ya kukua kwa bei ya hisa na faida ya kupata gawio. Kwa kuna makampuni yanatoa gawio na watu wamewekeza kwa miaka mingi hawajapata gawio lolote. Wakati kuna mtu amewekeza kila mwaka anapata gawio la milioni 100 kwa mwaka, anapata gawio la milioni 1, mwingine gawio la milioni 500 kwa mwaka, kutegemeana na amewekeza kiasi gani. Kwa sababu gawio linatolewa kwa kila hisa moja. Hilo ni jambo lingine la kulielewa. Changamoto nyingine ya hisa ni hiyo. Changamoto nyingine ni kupoteza kabisa mtaji. Kama kampuni itakufa na itafilisika kabisa, na wewe utapoteza pesa zako zote. Uliwekeza milioni 100 kwenye hisa inapotea na urudishiwi. Kama uliwekeza milioni 10 inapotea yote. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa sababu kampuni ikifilisika wanaanza kulipwa watu wenye madeni. Madeni mengine yanalipwa wote, nyinyi wanahisa mnakuwa mwisho na mnaweza msilipe kwa sababu nyinyi si ndio wamiliki. Sisi tumeelewana eh? Hiyo ndio changamoto kubwa hisa, unaweza kupoteza mtaji wako wote. Lakini usiogope kuwekeza, usiogope kupoteza mtaji, kwa sababu kwenye uchumi tunasema the higher the risk, the higher the rewards. Sehemu yoyote ambako kuna hatari ya uwekezaji, hatari ikiwa kubwa, faida inakuwa kubwa. Hatari ikiwa ndogo, faida inakuwa ndogo. Hatari ikiwa wastani, faida inakuwa wastani. Ndio hiyo ndio maana kwenye ndio hiyo. Kwa hiyo tunasema usiogope hatari kwenye uwekezaji kwenye hisa, kwa sababu the higher the risk, the higher the rewards, the higher the profit. Sisi tumeelewana hapo eh? Changamoto nyingine ya kuwekeza katika hisa, hisa zinahitaji utaalamu na umakini kabla ya kuwekeza. Hii ni tofauti na uwekezaji kwenye hatifungani, hii ni tofauti na uwekezaji kwenye hatifungani yani government bond, hii ni tofauti na uwekezaji kwenye UTT, kwa sababu kwenye UTT au uwekezaji wa pamoja specifically, ukitaka kuwekeza kuna wataalamu tayari wanawekeza kwa niaba yako, wewe unagaiwa faida tu, I mean unapata riba yako. Lakini kwenye hisa hamna wataalamu wanaowekeza kwa niaba yako, unaenda kuwekeza wewe. Kwa hiyo inahitaji utaalamu, inahitaji elimu, inahitaji maarifa. Ndio maana hautaki kukurupuka kuwekeza kwenye hisa. Ila uwekezaji wa hatifungani unaweza kukurupuka tu kwa sababu hamna hasara. Uwekezaji wa pamoja kama UTT, Faida Fund na aina nyingine Timiza Fund, kwenye huo uwekezaji wa pamoja unaweza ukakurupuka kwa sababu kuna watu ambao ni wataalamu wanaitwa fund manager ambao wewe unawapa hela, wao wanaenda kuiwekeza sasa hizo sehemu mbalimbali, wanawekeza kwenye mali mbalimbali, wanawekeza kwenye government bond, wanawekeza kwenye hizo stock. Wakishawekeza huko, faida inayopata wanakugaia na wewe. Kwa wao ni wataalamu, hawapatagi hasara kwa sababu wana elimu, wana akili, wanafuatilia hayo makampuni. Sasa kwenye hisa inataka ukiwekeza uendelee kufuatilia fuatilia. Kwenye hisa inataka ukiwekeza uwekeze kwa umakini. Kama sio mtaalamu, tafuta wataalamu wa kushauri. Lakini kwa kusema haya nisikutishe sana, usiogope kuwekeza kwenye hisa kwa sababu ukahisi wewe sio mtaalamu. Hapana. Kwa sababu habari njema ni kwamba kabla hujawekeza kwenye hisa watafute wataalamu wa kushauri, au unaweza ukashauriwa na wale wale madalali wa hisa. Lakini habari njema pia nyingine ni kwamba kwenye hisa kuna makampuni ambayo kwa miaka mingi yanafanya vizuri na hayana dalili ya kuja kupata hasara, kwa sababu tayari yameshakuwa ni market leader kwenye sekta zao. Kwa makampuni kama haya ukiwekeza ni ngumu sana kupata hasara. Hayo ni mambo ambayo nitaka nikufundishe. Jambo la mwisho na la muhimu zaidi nataka nizungumzie kuhusiana na soko la hisa ni nini na CMSA ni nini. Soko la hisa kama nilivyokuambia ni taasisi ambayo inahusika kuwakutanisha wanaotaka kununua hisa na wanaotaka kuuza hisa, lakini katikati yao wanaunganishwa na dalali. Hiyo ndio maana DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, na hilo ni soko la hisa liko Tanzania tu. Kwa Tanzania tuna soko la hisa moja kwa sasa, lakini Kenya pia nao wana soko lao la hisa. Ukienda Marekani, Marekani kwa sababu ni taifa lenye uchumi mkubwa, yana masoko ya hisa mengi. Kuna New York Stock Exchange na mengine mengine mengi. Kwa hiyo unaweza ukawekeza kwenye soko la hisa la ndani au unaweza kuwekeza kwenye soko la hisa la nje na ukatengeneza utajiri mkubwa. Kwa hiyo leo nimekufundisha nini maana ya hisa, nimekufundisha jinsi ya kununua na kuuza hisa, nimekufundisha pia changamoto za hisa, nimekueleza pia faida za hisa. Naamini ni somo zuri, na kama umelipenda unaweza ukajifunza zaidi kupitia kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha, ambapo humu nimeeleza si tu uwekezaji kwenye hisa, nimeeleza pia uwekezaji katika hati fungani, nimeeleza pia uwekezaji wa pamoja kama vile UTT, Timiza Fund, Faida Fund. Hizo ni aina za uwekezaji wa pamoja. Nimeeleza pia uwekezaji kwenye mali, real estate investment, nyumba, viwanja. Nimeeleza pia uwekezaji kwenye benki, fixed Account na mengine mengi. Kwa hiyo kitabu hiki ni 20,000, kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini muhimu zaidi, kama utataka kuwekeza katika hisa, kama nilivyokuambia, usikurupuke, mtafute dalali wa soko la hisa. Unataka kujua ni dalali gani sahihi? Madalali karibu wote ni sahihi kwa sababu wamethibitishwa na mamlaka ya CMSA, Capital Market and Security Authority. Hii ni taasisi ambayo kazi yake ni kuongoza masoko ya mitaji na fedha ili yaende vile yanavyotakiwa. Kwa hiyo hawa madalali wamethibitishwa tayari. Madalali unawapateje? Ukienda kwenye website ya soko la hisa la Dar es Salaam unaweza ukawapata, au unaweza ukawasiliana na mimi tuweze kuona tunakusaidiaje kuwekeza katika soko la hisa la Tanzania. Ndani ya soko la hisa la Dar es Salaam au DSE kuna makampuni mengi, unaweza ukanunua kampuni yoyote tu ile kwa kupewa utaalamu na ushauri kutoka kwa wataalamu. Zaidi unaweza kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji kupitia vitabu vyangu kama hiki kinaitwa Akili ya Fedha, kinaeleza misingi. Kitabu hiki cha Akili ya Fedha ni kitabu changu kipya, kinaeleza mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri wa kudumu. Ni kitabu kizuri sana kama unatamani kufanikiwa na kujenga utajiri. Kimeeleza humo mambo mbalimbali. Hiki ni 30,000 lakini kwa sasa utakipata kwa ofa 25,000. Nina kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Hiki sasa ni mambo ya biashara. Mbinu za kupata wazo bora la biashara, jinsi ya kupata mtaji wa kuna mbinu 10 za kupata mtaji fedha wa kuanzisha biashara. Humu nimeeleza pia masuala mazima, jinsi ya kupata wateja wengi, jinsi ya kuongeza faida katika biashara, mambo ya customer care, jinsi ya kuhudumia wateja, ubunifu katika biashara. Lakini na kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Kila kitabu changu kimoja ni shilingi 20,000, kasoro hiki ndio 25,000. Unaweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu hizi kupata vitabu vyangu 07 44 12 66 40. Piga namba hizo au namba unazoziona katika skrini kupata vitabu au kupata ushauri wa masuala ya fedha na biashara au kutoa mafunzo kwako wewe au kwa wafanyakazi wako. Lakini pia unaweza kupata vitabu vingi vya masuala ya fedha na biashara hapa dukani kwetu Akili Plus Bookshop. Tuna vitabu vingi vya fedha kama hiki kinaitwa The Intelligent Investor. Sasa hiki ndo kitabu cha hisa, hiki ndo kitabu bora zaidi duniani kwenye masuala ya hisa, ni cha Kiingereza. Kwa wale mnaojua Kiingereza ni kitabu ambacho sio cha kukiacha. Hiki kitabu bwana amekisoma Warren Buffett, tajiri wa sita kwa sasa duniani na ndo mtu aliyefanikiwa zaidi kwenye uwekezaji wa masuala ya hisa. Amekisoma na hapa juu ameandika huyu tajiri wa sita duniani Warren Buffett, by far the best book on investment ever written. Kwa sasa ndo kitabu bora kuhusu uwekezaji kuwahi kuandikwa duniani. Hii kitabu bwana Warren Buffett alipokuwa kijana alikisoma kwa zaidi ya mara 11 na sasa hivi amefanikiwa zaidi na amekitoa shuhuda kwamba hiki kimemsaidia sana. Ni original kabisa, utakipata dukani kwetu kwa sasa ni shilingi 50,000. Lakini kuna vitabu vingine vya fedha duniani bora kabisa dukani kwetu kama Rich Dad Poor Dad, Richest Man in Babylon, Psychology of Money na vingine vingine mbalimbali kama vile Entrepreneur Mind, kuna vitabu vya masuala leadership, The Readers Eat Rust, The